Kwa majina naitwa Amani Chimalamungo. Hiyo ndo official. Lakini Sister Amani niliongeza sister kwa kutofautisha tu Amani wa kiume na Amani wa kike.
Oh. Ni kama vile tunaita watoto baraka ama blessing.
Ya, sasa Amani nilijikuta ni wanaume wengi ndo wanaitwa Amani. So nikaambia babangu mzazi kwamba hii jina siniongeze hapa sister, akasema sawa, gisi unataka, lakini Amani isitoke. Ibaki tu Amani, maana ndo mimi nimekupa.
Chimalamungo
Chimalamungo ni lugha ya Kikongo. Chimalamungo yani ni aliyemaliza huzuni.
Oh.
Yeah.
Awesome. Kwani ulizaliwa, kwani hapo mbele yako, kabla yako kuzaliwa kulikuwa na nini?
Kabla yangu kuzaliwa nimeambiwa kulikuwa na matatizo. Kulikuwa kuchelewa kupata watoto.
Oh. Sasa na baba na mama kule nyumbani. Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Kongo.
Kongo. Sijui nijifunze salamu za Kikongolese ama itakuwaje, kwa sababu hapa nimekuwa na Wakongolese kadhaa.
Inabidi ujifunze.
Afadhali sasa nijifunze. Karibu sana.
Asante.
Sasa Amani, umepatikanaje Kenya? Like how?
Nimepatikana Kenya kwa muujiza wa Mungu. Nimeolewa Kenya. Kuna Mkenya mmoja mtumishi wa Mungu kaka yako akaniambia mi nakupenda, nitakuoa. Tukaelewana, maneno yakakubali, akanihamisha na hivi niko Kenya.
Na tukianza sasa safari yako, kujua tu who is Amani, like ulizaliwa ukalelewa kule kwenu, kila mtu I think huwa anazaliwa tu akiimba, wasielewi mambo ya Wakongolese, kila mtu anaimba hata kama hajatoa wimbo, Akisimama hapo kuimba ataimba kama memory card ama flash MP3.
Anaimba. Yani mimi kwa kweli ni kama hivyo. Sijui kama na wenzangu wote ni hivyo, lakini mimi nilizaliwa nikajipata naimba. Nakumbuka nilikuwa darasa la tatu la msingi, mnaita grade 3, ndo niliingia Sunday school na tukawa tunaingia kwa kwaya ile ya vitoto wadogo wadogo. So ilikuwa sasa ikifika, tulikuwa tunaimba mara moja kwa mwezi kwa kanisa la watu wakubwa. Sasa ikifika siku hiyo napewa kama ni lead ka wimbo. Sasa nikilead nashangaa watu wamesimama, wanataka waangalie huyo mtu ni nani, na mi sijui, mi nimeimba tu, lakini nashangaa watu wamesimama, kila mtu anataka amuone huyo mtu na ni mtu ambaye havai viatu, yuko tu yuko tu
Ni mtu mfupi.
Ni mtu mfupi sana, haeleweki. So ikaenda hivyo, kaenda hivyo. Baadaye nilivyofika darasa la sita, ikabidi mkuu wa kwaya ya watu wazima akasuggest kwamba nitoke kule Sunday school niletwe kwa kwaya ya watu wakubwa na nibatizwe. So ikabidi nibatizwe kwa sababu sisi tulikuwa kwa kanisa la Kipentecost, huwezi kuimba kule kwa wakubwa kama haujabatizwa. So ikabidi niongozwe sala ya toba nini. Hapo nilikuwa kama na miaka 12. Nikahamishwa kwa kwaya kuu na ikaenda hivyo, nikakaa sasa kwenye kwaya kuu.
Uliweza kuimba nyimbo za kwaya?
Nimeimba nyimbo za kwaya kwa miaka mingi sana.
Ulisoma sauti ama wewe uliingia tu na ukaendelea?
Yaani iliingia tu hivyo. Nilijipata, unajua sisi kwetu ni kwao na kina Angela Chibalonza. Yaani ni majirani kabisa. Sasa nilijipata tu zile nyimbo za dada Angela zinapoimbwa kwenye redio, mimi naziweza, yani naweza kuzichukua zote nikaimba kama yeye, nikarudia vyote. Nyimbo za Mary Atieno. Mary Atieno ni wa Kenya. Najua mwanzo mpaka mwisho. So sasa nakuta tu zimeingia hivyo kwa sababu nazisikiliza sana. So tukienda kanisani wakileta huo wimbo mimi nishajua. Najikuta nimeimba. Wakitaka kuimba, so unaona zamani makwaya yalikuwa naimba manyimbo ya waimbaji. So mimi najikuta nimeshajua na nikiimba naimba the same.
Hiyo ni neema.
Ni naita neema.
Hiyo ni neema. Na tukiwa behind the scenes ulikuwa umeniambia kwamba wewe ni mtoto wa mchungaji.
Kwa kweli mimi ni mtoto wa mchungaji. Babangu ni mchungaji anaitwa Bashi. Na mimi ni mtoto wake wa kwanza. Na mama ni Yeye ni mchungaji wa Anglican.
Kanisa kule linaitwaje? Awesome. Na kidogo tu Sister Amani, wakati ambapo umeeleza kwamba ulilelewa katika kwaya na ukawa una tamaa ya kuimba nyimbo za kina dada aliyetuacha Angela Chibalonza. Sijui kama ulitamani kutoka hapo kuwa mwimbaji wa kurekodi nyimbo zako ama ilikuwaje ukaja tena kujipata kwamba umefika kiwango cha kurekodi, na ulianza kurekodi ukiwa na miaka mingapi?
Oh, nilipokuwa kwenye kwaya sikukuwa na idea ya kuwa mwimbaji binafsi. Nilikuwa nasikia nimeridhika kabisa kuwa mwimbaji wa kwaya na nilifanya vizuri kabisa. Unajua makwaya mara nyingi tunasafiri nini, na mimi ni leader mpaka nikahamishwa nikawa kiongozi wa praise and worship. Sasa nikawa nasikia nimefurahi, lakini kadiri miaka inaenda, nilivyomaliza chuo nikaanza kusikia kwamba naweza kuimba, kwa sababu nilikuwa naandika nyimbo nyingi nawapatia waimbaji, nawapatia kwaya. Na naandika nawapatia kwaya. Sasa kuna kaseti nyingi waliimba za kutoka ambazo mimi niliandika. Nilivyomaliza chuo nikajisikia kwamba naweza kuimba, lakini sasa sina hela. Maana zile wanaimba kama waimbaji, mimi nitaendaje kurekodi na sina hela? Akatokea mtu mdhamini tu akaniambia unaweza kuimba nyimbo kama wewe. Nikasema ndio. Nikachukua hiyo hela nikaenda nikarekodi albamu ya kwanza inaitwa Usiogope. Lakini nilipoanza kuimba hiyo album, kanisa likakataa, likasema huwezi kuwa mwimbaji binafsi. Unaachaje kwaya uwe peke yako? Hiyo kitu ni haikai sawa. So hiyo album ikakanseliwa, ikawa album ya kwaya, ikabidi niiweke kwenye kwaya. Basi nikaacha nikarudi tena kwenye kwaya. Mwaka wa 2016 nikapata fursa ya kuingia Tanzania kwa ajili ya kazi ya mambo niliyosomea. Mimi ni psychologist by profession. Sasa nilivyofika Tanzania nikasikia sasa kimefunguka kitu. Na hapo nimeanza kupata kazi na kahela. Nikasema basi acha ni rekodi. Ndo hapo nikarekodi albamu ya kwanza.
Albamu yako ya kwanza ni hii tumecheza ama kuna nyingine?
Albamu ya kwanza inaitwa Pigania Haki Yako, sio hii.
Sasa umefika Tanzania. Wewe si Mtanzania, wewe ni Mkongo. So ilikuwa rahisi kwako kuingia kwenye kurekodi na kuweza kutangamana na waimbaji ili ukaweza kupata njia ya jinsi ya kurekodi ama ilikuwaje?
Kwa kweli ni kama Mungu alijitokeza, na hiyo ilinipa ujasiri kuona kwamba Mungu ameniruhusu kufanya hii kazi, kwa sababu niliingia Dar es Salaam simjui mtu, nimekuja tu kwa ajili ya kazi. Lakini ghafla nikakutana na dada mmoja, naye ni mwimbaji. Nikamwambia mimi nataka studio. Akaniambia wow, na unavoimba mimi acha nikupeleke kwa studio anaorekodi Rose Muhando. Nikaona ni muujiza. Akaniambia nitakupeleka, na akanipeleka kweli. Nikafika kwenye studio hiyo kwa sababu nilikuwa na hela. Nikarekodi nyimbo 8 kwa pamoja. Na nashukuru Mungu, producer yule aliyekuwa anampigia dada Rose akanifurahia, akasema kwa kweli unafanya vizuri na itabidi tukusaidie, tukupromote ili kwamba Tanzania ikuelewe. Kama tu muujiza.
Ni Mungu tu.
Mungu tu anavyofanyaga. Simjui huyo producer. Namuonaga tu kwenye ma TV nini kwenye akakubali hivyo.
Na akaanza tu kunisaidia hivyo. Nyimbo inatoka pale kwake, mwenyewe anaweza kapeleka kwenye redio taratibu, na ikaenda hivyo. Baadaye nikajikuta nimeanza kufahamiana na watu wengine.
Kwa muda ambao ulikaa Tanzania, sijui kama uliweza kurejesha nyimbo zako binafsi kule nyumbani, like watu wa nyumbani wakajua kwamba sasa mimi dada Amani nimeweza kurekodi na hizi ndizo nyimbo zangu.
Kwa kweli Mungu amenisaidia. Nyumbani nilirudi kama mara mbili nilivyoenda likizo. Nilipeleka nyimbo, ashukuriwe Mungu walizipokea vizuri. Hata zinachezwa huko, nashukuru.
Aya, sasa. Awesome. Haya, safari yako ya wewe kama mwimbaji wa kwaya, unajua wakati ambapo unaimba katika kwaya kuna yale mazoea ya kwaya na kuna yale mambo ambayo yanafanyika katika kwaya ambayo huwezi kufanya wakati ambapo unaimba uimbaji wa kibinafsi. Sijui ilikuwaje kwako the experience?
Kwa kweli kuimba kwenye kwaya sio mchezo. Kuna masharti. Kuna masharti. Ukichelewa mazoezi hutaimba. Usipovaa uniform hutaimba. Sijui umefanyaje, yani kuna masharti ndani ya kwaya.
Sauti inagwara.
Sauti inagwara, utakaa nyuma. Kwa sababu nimekaa kwa muda mrefu nilijikuta nimeyazoea. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi niwe mstari wa mbele kuheshimu kabisa zile masharti.
Na hapo hapo tu ninaweza tu kuuliza, kati ya hayo masharti yote, ni mambo yapi ambayo unaweza kusema hizi disciplines zimeweza kunisaidia katika uimbaji wangu binafsi?
Wow. Kwa kweli kwaya imenisaidia sana. Hata huwa nasema, huwa nawashukuru wale viongozi wa kwaya wale wa zamani wa tangu Sunday school. Kwa sababu huwa naona kwamba kuna discipline fulani ambayo nilipewa ambayo ni tofauti na wenzangu ambao hawakupita kwenye kwaya. Kwa sababu sisi kule kuna adhabu, usipofanya hivi kuna adhabu. Sasa ilikaa mpaka ikaniingia, mpaka kuna vitu siwezi kuchelewa, kuna siwezi kuongea hovyo hovyo, maana kwenye kwaya inabidi ukae kimya. Yani kuna vitu kabisa imenisaidia. Imenisaidia. Imenisaidia.
Sasa kulingana na wewe na jinsi ambavyo malezi yako, jinsi ambavyo umetuambia wale walimu walikulea na pamoja na wengine, ni nini unaona sasa? Unajua umehama kwenu, umehama Kongo, ukaingia Tanzania, ukaja Kenya.
Yeah. Ndio hivyo ilikuwa.
Na hapa Kenya sasa wewe hapa ndio kwenu. Sababu mahali ambapo umeolewa hapa sasa ndio nyumbani.
Hapa ndio kwetu. Yaani inaonekana hapa ndo nyumbani sasa.
Kabisa. Sasa kulingana na wewe, ni nini haiko katika uimbaji wetu hapa? Ama turudishe watu factory settings.
Jamani, wana swali gumu. Ati uliza tena.
Unajua wakati ambapo umetoka Kongo, Kongo uimbaji wake pia uko juu.
Sana.
Kaenda Tanzania, pia nao wanaimba, na hasa kuhusu malezi hayo ya waimbaji wengi kuanzia katika kwaya ama praise and worship, yani wana misingi. Sijui kama umeona ile misingi hapa kwetu. Najua hapa ndio home.
Unajua hapa sijakaa sana. Sijakaa sana ingawaje nilikuwa nakuja narudi. Nilikuwa naalikwa narudi. Na sasa tangu nikuje sijakaa sana kivile wala sijaingiana sana na waimbaji. Na waona tu kwenye TV. Na ninawashukuru wanaimba vizuri. Wanaimba vizuri wa Kenya.
Amani, hujaniambia ukweli. Lakini ni sawa.
Wanaimba vizuri. Unajua kila nchi ina kitu chake.
Mimi nimeuliza kuhusu misingi, unaona kama misingi iko sawa.
Misingi.
Kuna wimbo ameimba hapo na huo wimbo atatuambia kwa nini aliandika ujumbe unakaa hivyo. Mimi husikiza huo wimbo naona ni kama kwamba kuna watu ambao hawakuwa sure na wewe, like it's like hawakuwa, they didn't believe in you. Ukaamua uwanenee kupitia wimbo. Is it true?
It's like true because ukisikia hiyo safari ya kwangu nilifika sehemu ambapo watu walikuwa hawanielewi. Kwa sababu nyimbo zilivyoniingia sana na kipawa nikakisikia. Unajua kipawa ni kama moto, huwa kinawaka. Nilijikuta Sana kwenye nyimbo. Hata hizi kazi na maprofessional nikawa sifanyi vizuri, na muda mwingine hata nilikuwa sipati kazi. Hata nikienda kuapply nakataliwa tu, na niko na vyeti vizuri. So na mimi nikasikia moyo wangu umeganda kwenye kumhudumia Kristo. Sasa wa kwanza ambao hawakunielewa ni mzazi. Baba, hata kama ni mchungaji, najua hata saizi ananiona, maana nilimtumia linki. Na huwa siogopi kusema hivyo, maana ni katika watu ambao hawakunielewa, lakini kwa sasa wananielewa. Na ananielewa sana kabisa, kwa sababu baba alikuwa ameinvest sana kwangu kwamba nisome nifike mbali kimaisha.
Na kulingana na yeye aliona masomo.
Aliona masomo, aliona elimu, maana alinisomesha mpaka nikapata masters degree. So alijua nitaenda katika hali ya kusoma, nitafanya kazi, na kweli kazi nilifanya, lakini nikaa nasikia wito na ajira vinakuwa haviendi. Ukiwa kazini, ukiajiriwa, hasa ukiajiriwa serikalini, huna muda wa kuenda kwenye huduma. Mi huwa hualikwa nchi nyingine, Zambia, Rwanda, Burundi. Sasa unakuta hii kazi profession na hii huduma Haziambatani.
Haziambatani.
So mwisho wa siku nilikuta nimekata hii kitu ya profession, nikabaki huku kwenye huduma ya Kristo. Hizo challenge ziliniumiza sana. Na unajua majaribu yanakufanya uombe. So nilijipata nikaingia kwenye maombi, nimuulize Mungu hiki ni kitu gani? Kwa sababu hii album ya Pigania Haki Yako ilinibeba kabisa. Ilinibeba, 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 ndo ilinifikisha hata Kenya. So nikasema acha niombe. Nakumbuka nilifanya maombi ya siku 3. Nimefunga mlango sitoki, namwambia Mungu niambie, hata mimi sijielewi. Ni kweli nimesoma, lakini hata nikienda kutafuta kazi mara nyingine sipati, mara nyingine nikipata mwenyewe na gairi, naona kama sina amani. Mungu nifanye nini? Asubuhi nikajisikia bado niko sawa. Nilipomaliza maombi nikaenda studio nikarekodi. Nilivyorekodi, producer akaniambia katika nyimbo ulizoimba hii ni ngumu sana, hii ina nguvu. Basi ikawa hivyo, ndo nikaimba Msemaji Wangu wa Mwisho ni Mungu. Nilivyotumia baba huo wimbo akaniambia umeamua kuniimbia.
Kuna watu wengi ambao wako katika hali ya kutojielewa wenyewe. Watu wanaoishi nao hawawaelewi.
Wapo kabisa.
Maybe ni mke, mme hamuelewi. Maybe ni mme haelewi mke wake Anashangaa huyu mtu amepagawa, ana shida gani?
kabisa. Kipindi kigumu.
Na sijui kama una neno ungependa kuelekeza kwa mtu kama huyo.
Niongee na mtu ambaye yuko kwenye hichi kipindi nilichokipitia mimi na Mungu akanivusha. Hiki kipindi cha kutokujielewa, wewe mwenyewe kwanza unakuwa hujielewi. Kwa sababu unafika wakati unajiuliza nimeitwa kweli? Kwa sababu hata kile ambacho umeshikilia unakuwa huwezi, huoni kama kinaenda, huoni kama kinaenda jinsi ulifikiria. Ama na wale watu mnaoishi nao hawakuelewi kabisa. Mke wako haelewi unafanya nini, mume wako haelewi unafanya nini, unakuwa kama kituko. Mimi ninaweza nikashauri tu kwamba kipindi kama hichi kinapokufikia, please usi lose control. Yaani usipoteze mwelekeo. Jaribu kusimama kwa kile unachosikia ndani yako. Kwa sababu katika vyote, katika kutokujisikia kuna kitu huwa unasikia. Unasikia kwamba hapa nikiwa hapa huwa nafanya vizuri. Na nikiwa hapa naona kama kuna kamwelekeo kadogo, hata kama si kubwa kuna kamwelekeo. Sikiliza sauti ya ndani. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, chukua muda wa kuomba. Mimi nimeamini Mungu yupo na Mungu anasikia na Mungu anatenda. Kwa sababu unapoomba kabisa ule ukweli, unajua kuna maombi ya unaomba ukitembea.
Ukiangalia asante Yesu nye, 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 nye. Huwa nasema hayo maombi mi mara nyingi huwa siyaelewi sana, kwa sababu mimi hupenda nikiomba nikae niongee na Mungu kutoka huku ndani. Hayo maombi mara nyingi Mungu huwa anayasikia unapoomba kutoka ndani, unakaa unamuuliza Mungu, niko hapa kwenye kuchanganyikiwa, mimi mwenyewe sijielewi, watu hawanielewi, sijui umeniita. Kwa sababu hata Musa alifika wakati kama huo, alichanganyikiwa Musa wakati wana wa Israeli walalamika, wengine wanafanya hivi, ye mwenyewe anaona sasa mambo yanashindikana, lakini kila mara alipopanda mlimani kumuuliza Mungu alipata jibu. Kwa hiyo unapoomba kwa kutoka moyoni, Mungu huwa analeta jibu. Na zaidi ya yote, pointi ya tatu, focus kwa kile kitu ambacho unasikia kwamba hiki nakipenda na ninakiweza.
Wakati mwingine unaweza kuwa na mtoto ambaye ana kipawa kikubwa sana.
Ndiyo. Sana.
Na kama mzazi unaweza kupata kwamba wewe umetumika kumaliza ama kufinya ndoto ya mtoto wako, mwito wa mtoto wako.
Sana. Kabisa.
Itakuwaje kama mzazi? Tutajuaje jinsi ambavyo tutaishi na watoto ambao wako na vipawa, wako na mwito?
Wako na vipaji, Very good. Kwa kweli hilo swali ni zuri, hata kuna kakitabu niliwahi kuandika kuhusu hicho kitu, kwa sababu niliona kwamba zaidi sana sisi wa Afrika, wazazi wa Afrika, tunawatesa watoto. Mzungu sijui, nimejaribu kusoma soma vitabu, wazungu wametuzidi hapo, maana mzungu katoto kakiwa kadogo analeta vile vimidoli, vichezesho, anarusha mbele ya mtoto, anaangalia mtoto ameshika kipi na ameweka interest kwenye kipi, na akishaona mtoto ameweka kama ni kwenye vyuma, kama ni kwenye mawaya, kwenye magari, alishajua mtoto wangu kipaji chake kiko hapa.
Kwenye magari.
Maana Mungu anapokupa huyo mtoto kuna kitu chake ameweka ndani ya huyo mtoto. We umekuwa tu njia ya kumleta duniani. Sasa acha Mungu atumie kile alichoweka ndani ya mtoto.
Kwa ujumla katika uimbaji wako Amani, una album ngapi?
Kwa ujumla sasa kama mwimbaji binafsi za kwangu ni mbili.
Ni mbili. Na unajua sasa wakati mwingi nafikiria hapa,
Lakini kuna zingine utakuta zimeandikwa Sister Amani with choir fulani, Sister Amani with nini.
Oh,
Hizo ni zile nimegawa kwa kwaya.
zile uligawa kwa kwaya. Hii na kwenu mmebarikiwa na kwaya sana kule Kongo. Hii wimbo ambao uliweza kufanya juzi ulifanyia hapa Kenya?
Hii msemaji wa mwisho. Hii nimerekodi Tanzania.
Umerekodi. So huwa unaenda kurekodi audio Tanzania?
Vitu vyote Kenya sijarekodi chochote. Yaani studio, video vyote mara nyingi bado niko Tanzania. Hapa ndo natafuta nione kama nitapata ambaye tutaendana. Sijapata wa kunielekeza. Wenda unisaidie. Amen.
So nataka kwa maneno mafupi ukaweza kutuambia tunaweza kupata wapi kwa mitandao.
Unaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii. YouTube natumia jina la Sister Amani. Sister kama sister ule sister. Sister Amani. Facebook natumia Amani Chimalamungo kwenye account, lakini kwenye page natumia Sister Amani. Instagram Sister Amani. Hizo zote TikTok Sister Amani. Na Mungu atakubariki kama ukisubscribe YouTube, ukishare, ukicomment, utakuwa umefikisha ujumbe kwa watu wengine.